Happy New Year.
Happy New Year.
Mtu wetu wa vyombo. Happy New Year.
Happy New Year.
God is good.
All the time.
Mwambie the old have gone.
The old has gone.
Behold. Mwambie behold. Behold. A new thing has come. And my dawn has come. Shida yangu, imani yangu inakuwaga mwenda wazimu. Unaona imani ya mwenda wazimu? Ni mimi. Sasa mimi hata kama nilikuwa mgonjwa nimeamini magonjwa yameisha. Kama nilikuwa na hii imeisha. And we believe today. It was not easy. Bwana apokee sifa sana. God is good. Mwambie huyu mwingine, we are in 2022. So wacha kuboeka boeka hapa. Wacha mwambie hiyo mambo stress iliisha. We are in a new year. A new year ambayo haijui kuboeka. Inajua kununua magari kwa neema. Inajua kuendesha magari kwa neema. Kununua ploti kwa neema. Ndingĩhitha rĩngĩ, Ngai arondathima na ploti ndĩũka ngamĩanĩrĩra haha. Nasema Bwana asifiwe. Nimebarikiwa. This year it is a year of testimonies. Because ya kwamba Mungu analeta ushindi kwa kanisa. Analeta mwangaza ndani ya kanisa. Hey, you are the light of your family.
Yes.
You are the light of the city.
Amen.
Hata wale mnafanya biashara.
Oh yes.
Nimetangaza biashara yako itakuwa mwangaza.
Oh yes.
Maisha yako itakuwa mwangaza.
Oh yes.
Kanisa itakuwa mwangaza. Hey, my God. Mwambie mwingine ya kwamba mokinyoro mokinyoro.
Ndacenjirie.
Kwa marehaka magũkama mwena ũyũ. Wao wakosaidia walikuwa wanajipaka remis kutoka siku ya leo. Wache neema ishuke. Mwangaza wa Bwana utembee na nyinyi. In the mighty name of Jesus. Ninatangaza nguvu za Bwana. Let me give you a testimony. Ambayo niko na testimony mingi lakini nitapeana kesho Sunday because kesho Sunday hatuna kazi nyingine. Kesho tuko na ibada ya kuabudu Bwana na kusifu. Tuko na waimbaji. Ni kuabudu na kusifu na kutabiria mwaka huu na kumwambia Mungu ni asante kutupatia mwaka mpya. So kesho ni Thanksgiving. Bwana apokee sifa. Ĩno nĩyo ona ndaingĩra nyũmba ngauma na ũrĩrĩ na gĩtanda. Bwana apokee sifa. Wakati unaelewa vile Mungu anatenda. I remember it is some weeks back. Mungu akaniambia peana gari anaye, nikapeana. Nilikuwa hapa kesha nikiwaambia sina kitu ya kuwapatia. Ni neema ile Mungu amenipatia. Mungu akaniambia wacha kudanganya watu. Uko na gari, wacha kusema huna kitu. Enda peana hiyo gari. Mwathani, nitiguo ngominaga. Mungu sivyo nilikuwa na mean. Sunday nikawa sina amani, nikahubiria hapa Saturday, Sunday, Monday. But ukitembea hapo nje utaona ushindi wa Bwana. Bwana apewe sifa. Because God is so great. God is so gracious. Mayano. Bwana apokee sifa. Hautoleti.
Tũrĩtio ithuĩ twambĩtie nĩgũthiĩ tũrathiĩ tũkinye.
Ngai endaga marurume maya no marurume mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. Marurume marurume maya no marurume mairathimo mbure rĩ hakuhĩ.
Hii ni dalili ya mvua. The Blessings this year. Ah, shata bakandaba.
Yeah.
Tukiomba hapa Mungu kuna acha niongee nisiongee mambo mengine niharibu imani ya watu wengine hapa. But hiyo ni maruru. Bwana apokee sifa. In Jesus name. Wangapi walifanyiwa last year miujiza na Bwana? You have seen God in your life. Wow. Yaani mmegonga hiyo wilderness ya 2019 na mmetoka na miujiza. Huyu ni Mungu. Wangapi waliachwa last year? Tuko wengi. Wale tuliachwa last year. Wale tuliachwa last year tuinue mikono juu. Tuko wengi. Si turejeshewe speaking mwaka huu. May God heal your life. May God give you the right partner in your life. Eh? Wale tuliachwa last year mikono juu. Wacha ni hesabu. 1, 2, 3, 4, 5. Simwambie huyo mwingine, kwa hivyo sio mimi peke yangu. Simwambie, kwa hivyo sio mimi peke yangu niliachwa. Waambie hii ni mwaka wangu. Waliokudharau siku moja
watakusalimia kwa heshima.
Mwaka huu kwa heshima, mwaka huu
kwa heshima.
Na mimi nimetoa gari ya kubeba biharusi. Nimetoa gari in Jesus name. Nimetoa gari ya kubeba biharusi. Kukiwa tarehe ya leo tunafungulisha maharusi katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Ndoa zetu.
Yes.
Hey, wale tuliachwa.
Yes.
Mwambie achika. Sasa anza maisha mengine, wacha stress. Mwambie wacha stress. Wacha stress. Hii ni mwaka wa neema. Unajua kufanya shingo hii ni vile sijui kufanya shingo hivi. Simu nifanyie, brother anajua tufanye na wewe. Sisi tunajua kufanya. Yeah. Mwambie wacha nikwambie. Oni. Urauga hana 1 GB. Unajua alikutukana na vile alikuona. Alikuacha kulingana vile anakuona. Hallelujah. He speak words that you hurt you. Na zikafunga maisha yako. Wakasahau. They forget. Waliangalia the level. Waliangalia maisha yako. But in heaven, nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai,
no gũgũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo. Twĩtanagĩria ndũma-inĩ ngĩũka kũrehe ũtheri.
Baba, ninatangaza mwangaza juu ya wapendwa hao. I decree light in the darkness. Ndaria ũtheri igũrũ ya mĩtũrĩre yanyu. Nimetangaza nuru juu ya maisha yenu. Nimetangaza mwangaza wa Bwana. Sharaba reka mayata baganda riba. Wakati wa date 25 wale hawakuwa hapa hiyo Sunday, tulisema wale ambao wamekuwa katika giza nene, mwangaza umewamulikia. Tutigotora ndumaine. O munene abakwe. Abakwe Yesu. Nikwambie siku ya leo, mahali umewekwa katika giza, today watu watasema ondoka nijiangalilie, nimuone vizuri. Yeah. They look to you. And mark this, andika hii yote ya kwamba they will Look after you. Wale tuliachwa. Wale tuliachwa. Muko hapa? Wale tuliachwa ye? Wale tuliachwa. Today is our day. Mungu ataheal our heart. Unajua mambo mengine nikifanya mtaona kama niko mlevi, lakini niko mlevi wa kiroho. Mungu aliniambia hapa umekuwa na watu nyinyi mnaambia watu wajitolee, wameumizwa moyo. Akinya kanitha akauga anaenda kwa nyumba anajiuliza kwani ni shida ilikuwa wapi? Wale tuliachwa mwaka huu. Wale tuliachwa mwaka huu eh? Wale tuliachwa mwaka huu. Natangaza leo divine connection. I release divine healing. I command north. I command south. I command east. I command west. Iachilie mchumba wako. Hey, sharabara bona. Kwani kuoleka ni pepo? Hata kama ni nguo zako ziliibiwa. Unajua kuna mtu alikuja akatoa testimony hapa. Akasema, "Pastor, mimi nimekuja kukiri. Nilienda nikaiba nguo ya mtu fulani na nikafanya hivi na nikasema hiyo ndoa hakuna wakati itasimama." Nikamuuliza, nguo ulipeleka wapi? Akaniambia nguo ilikuwa ya white na nilipeleka huko kwetu Mbeere huko. She came here to confess. Na to make the matter worse, she is among us tonight. Ako within us. Lakini aliokoka. Ni vile siwezi nikamleta hapa awaambie how manguo na ndoa na relationship zinamalizagwa. Na vile mnaekagwa kwa nyungu, mukerwo mwekirwo nduma. Darkness. Muthuri akorora ũguo akarigwo karĩ nĩ ihiga rĩa riko kana nĩ mũndũ. Bwana akikuangalia anashindwa kama ni jiwe ama ni mwanadamu. But today I restore you in the name of Jesus. I restore you in the name of Jesus. Kila sitara iliyowekwa yafunike your marriage, yafunike your relationship. I decree tonight in the mighty name of Jesus, this year, not next year. Today we are speaking the grace. Na grace mambo yale yaweza kufanyiwa na miaka 10, yaweza kufanywa na today. Kwa hivyo leo hata ninajua kuna watu watanikosoa. Lakini leo tukimaliza ibada uniambie nimeulizwa na huyu ndugu na harusi ni mwezi wa 4, nitakubali. Because hii ni neema. It is grace. Bwana apokee sifa. When the grace operated, ndio hiyo nawaambia. Nilitoka hapa Monday saa 8 na 22, nikafika Mombasa saa 11 na 49, 3 hours to Mombasa. And after kupeana hiyo gari, the heart of God. Bwana apokee sifa. Kama walikuacha, let them go. Forgive them. There is a new thing. It's happening tonight. This is the year of the grace of God. Musa, kukiwa usiku, Mungu alikuwa analeta mwanga. Katika wilderness yote mtaingia, you will shine. Any darkness in your life, ya magonjwa, ya nini, ya COVID-19, you will shine in the darkness. Nimeandika hii mambo yote ambayo Mungu alinipatia nikiwa mlimani. Is here. Iko hapa. Ya kwamba Mungu alimwambia Musa, I'll be ahead of you. Wakati wa mchana nitawaongoza na wingu. Usiku ukiingia nitakuwa mwenge. May God aachilie mwanga na mwangaza mahali umekuwa katika giza. Wale ambao mliachwa, Bwana asifiwe. Uliachwa mwezi wa ngapi? Ati uliachwa mwezi wa? Huyo mwezi wa 7, huyo mwingine uliachwa mwezi wa Januari, huyo mwingine uliachwa mwezi wa Disemba, huyo mwingine umeachwa mwezi wa 8 na wa 4.
May God heal your life and restore everything that was taken away from you. In the mighty name of Jesus. Have a seat kidogo, alafu God bless you, praise him. Tumenenea watu ambao wameachwa. Sijui kwa nini Mungu aliniambia hiyo neno. Hata Sunday wakati nilikuwa nahubiri about the grace. Nyinyi mshukuru Bwana hamujaachwa. Sisi tumeachwa. Sisi tupigie hawa makofi mazuri, hawajaachwa. Sisi wengine tulifanya nini? Tuliachwa. Na tulikuwa na maono makubwa, na ndivyo tulikuwa tumetangazia watu. Na mpaka madhe walikuwa wanajua. Si unakumbuka madhe alikuwa anajua? Hata ulikuwa unapiga video, mam msalimie. Hata hukuenda December maana una shida utaenda kusema. Najua kuna aibu nyingine ndogo ndogo una shida utaenda nyumbani kusema, utaulizwa wako wapi na mlisema atakuja. But remember there is God who is at heaven. Utaondolewa limousine, utaondolewa Toyota Caldina, uletewa limo. Amen. Open with me in the book of Isaiah chapter 61. Kuna mistari miwili nitasoma hapo tu, alafu niongoze katika kuwapaka mafuta na pia kuandika mahitaji yetu yote. Leo sitahubiri, leo ni kuongea tu. And I believe this word will be a word of the season upon your life. The Bible says, the Spirit of the Sovereign Lord is on me, because the Lord has anointed me to preach good news to the poor. Oh, tuko na wazazi, wacha nisome ya Kiswahili ili tushikane sisi zote. Oh my God, ninahisi kuna watu Mungu anaponya siku ya leo. You may receive your healing today. Unajua Mungu aliniponya na akaniambia niende nikiambia watu wake, he is Jehovah Rapha, God our healer. May God, you receive your healing today in Jesus name. Biblia inasema Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza na roho yake, maana Mwenyezi Mungu ameniweka wakfu, akanituma niwaletee wanaokandamizwa habari njema. This year you must receive a good news. We refuse bad news this year. Bwana apokee sifa. We decree and we declare. And these 12 people, kuna watu 12 Mungu anatuma katika mataifa. Hata kama ni hapa Tanzania, hata kama ni hapa Uganda, hata kama ni hapa Amerika, hata kama utaenda kama SK na matatu. Si alienda na matatu mpaka Amerika. Huyu SK huyu. Watu wa America, just wait for me. Hata kama mimi ni 1 GB, I'll come there. Na si kitambo. In the name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba niwaletee waliogandamishwa habari njema. Receive your good news this year. Not the between of the year, but in the beginning of year. I decree in the mighty name of Jesus. Wale ambao hawapati watoto, mpate watoto. Wale ambao hamna wachumba, Mungu akawapatia wachumba. Wale ambao hamjielewi katika maisha, mjielewe kutoka siku ya leo katika jina la Yesu. As you come out from this service in this month of January and the whole year of 2022, you may receive a good news. Unajua kuna breaking news. Breaking news waweza kuambia watu walikufa, watu walifanya nini, watu wamelala katika hospitali. We decree today a good news upon your life. Waliokuwa wamegonjeka wapone, waliofungwa wafunguliwe, waliosingiziwa nguvu za Bwana zitukuke juu ya maisha yao. Number 2, ni utawatibu waliovunjika mioyo. Sasa hapa ndio watu wengi kwanza walioachwa kama mimi na brother. Ama namna gani? Unaona? Ugatigwo na ukagia kamwili ta gaka. Unaachwa na unakuwa na kamwili kama hii iko na afya. Bwana apewe sifa. Sasa kule wewe ukiachwa si tunakupatia gunia za upepo ukikuja. Bwana apokee sifa. Listen to me, wale ambao mmevunjika moyo. Mungu anaponya mioyo yenu. You may receive the healing of your heart. Wakati Mungu alikuwa ananipatia ujumbe huu wa kuruka mwaka, aliniambia you have many casualties. Wengine wameumizwa na wachungaji. Hata mimi kuna watu hapa nimeumiza 5, 6, 10, 15. Kama nimekuumiza mkono juu. Sasa angalia mnadanganya na mkitoka na hapa Unaiguire ũrĩa ahunjirie andemirie maya. Bwana best. Yeah. I know I'm a human being and I know I'm very tough about ministry. Maisha hii nyingine naweza kukupatia mwili wangu uchape uniweke kwa gunia, lakini ukicheza na kazi ya Mungu hiyo nakuaga serious. Hata Farodhi anakujaga anakutaka nimwambie ondoka era. Na inakumbuka niko kwa studio yake. Naambia hapana. Hata kwa jata. Takigosha tukifika ni kulilia Mungu. Ikifika mambo ya serious ya Mungu, hiyo najuaga mimi ninaumizanga watu. When it is matter of serving. Mnasikia wachungaji? Bwana asifiwe sana. Najua wachungaji wamevaa mpaka siku ya leo hawajulikani. Kuna mwingine hapa ameniombea. Fadhirai piro. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nimeona Pastor Dan huko hapana. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ukubali kupona moyo wa. Let me tell you, a casualty hatrustiwi silaha. Ukiwa casualty hauaminiwi bunduki, hauaminiwi kuvaa combat, hauaminiwi silaha yoyote. So kama unataka kushinda mwaka huu, heal your heart and forgive and let it go. Hata kama ulimnunulia suti akakuacha wakati umemnunulia suti, wakati ulimnunulia sweta ya Kenya Audio alikuacha, wakati ulimwimbia wimbo zote na ukampeleka Masai Mara ndiye alikuacha. Let it go. Mzungu anasemanga if you catch a bird, ushike ndege, uiachilie iende. If it will come back to you, it is yours. If it will not come back to you, haikuwa yako. Sasa weka gari, mwambie huyo mwingine weka gari Kenogi. Unajua Kenogi ukiweka free pale, isipokuwa walituwekea bump pale chini. Zamani ulikuwa unawekea free hapa, unaendea kuikanyagia kwa daramia kwa maana unataka kuingia kwa daramia. Sasa hivi walituwekea bump pale. So maisha mwaka huu ni kuweka maisha free. Because you have grace. And the grace is sufficient. Kama ni kamwiba ulikuwa nayo, the grace is sufficient. Number 3, niwatangazie mateka kwamba watapata uhuru. Wale wote mlitekwa mateka na misingi ya familia na watu. Unajua kuna watu niliona hapa wamefungwa na wachungaji na maombi, na wachungaji wasinisikie wananipiga mawe sana siku hizi. Bwana apewe sifa. Lakini mimi shida yangu, I cannot compromise in gospel. That is a problem I have. Either ni kwa media ama ni wapi. Na mimi naambiaga mtu wa media, kama unataka nihubiri TV yako ama radio yako, usiwahi niambie nitahubiri nini. Because mimi I hear from God. I never do a Bible study kile nitahubiria watu. I have never done fanya Bible study kile nitahubiria watu. Bwana apokee sifa. Mimi sijawahi fanya Bible study kile nitahubiria watu. I do a Bible study because I like and I love to read the Bible. But every message nimehubiri for almost 20 years. Because niliombewa kuwa pastor 1996 mara ya kwanza. Na sasa nikaapishwa kabisa 1998. Sijawahi. Bwana apokee sifa. I inquire from God. Jua siri ya kutembea na Mungu. Wakati mmoja utafanya Bible study, ukuja kuhubiri, katoto kacheze na Bible, kaachwa na notebook. Ukifika hapo useme Bwana asifiwe. Leo hatutahubiri maana sijui nani shetani ameiba mahubiri ya leo. Bwana apewe sifa. But when nikwambie siku ya leo ya kwamba mateka wote, inua mkono wako useme from today nimekataa kuwa mateka wa familia yetu, mateka wa ndoa, mateka wa biashara, mateka wa magonjwa, mateka wa aibu, mateka wa mateso. Today I'm free in Jesus name. Bwana apokee sifa. Jambo lile lingine inasema ya kwamba na wafungwa kwamba watafunguliwa.
So wale tulifungwa, unajua kama kwetu tulikuwa tumefungwa na hasira. Wengine hapa tumefungwa, tulizaliwa na single mother. Nasema kuzaliwa na single mother ni vibaya, lakini hiyo ni kifu. Tuliangalia tukifanya deliverance tukasema in the book of Isaiah, address the foundation that you are coming from. Bwana apokee sifa. Hii kifungo iliingia kwa kina Musa, iliingia kwa kina Abraham, iliingia kwa kina Daudi, even though he was anointed man of God. Kifungo ikiingia, sasa kuna sambo zingine ukipeana hautakuwa na watu wengine watasema utawakata. Kuna familia nilikuwa naombea hapa kanisani, kulikuwa siku ya Thursday ya last week. Watu hao wakiingia kwa nyumba yao wanararanga, chakula lazima kiugue. Mzee na mama na watoto wanne, the whole family. The whole family is a bondage. So yeye aliniambia alienda kuchunguza sana, akakuta ya kwamba jina lake, watu wote wanaitwa jina lake, wanakuwa na sleeping sickness. So wakati tuliomba kufika kwa nyumba walijaribu kulala wakashindwa. Sasa hata jana ndio nilikuwa naombea, hata ni my brother alichukua simu, maana tuna mtu tulikuwa tunaongea hapo, nikamwambia nichukulie. Wakamwambia basa tuombee usingizi uturudie, kutoka Thursday ya last week hatulalagi. Hakuna mtu analala, watoto hawalali, sisi hatulali. Ulitufukuzia usingizi. Geria dhima dhima, jaribu kuipima pima. Sasa niliona my brother anacheka, nina shida nini anacheka? Maana alicheka mpaka. Sasa tukamaliza, kuna mtu mkubwa tulikuwa tunaongea naye hapa. So wakati tulimaliza nikamuuliza, kaniambia maugire umathimathimire ndocio watoro, uwapimie mahali. Mungu akutoe katika hiyo jela katika jina la Yesu. Mungu akutoe katika hiyo kifungo. Na hapa ndio tuliangalia, tulinganisha na ile neno liko in the book of Exodus, because our message today that we walk with God, the grace of God. Biblia inasema ya kwamba wakati waliingizwa katika wilderness, ya kwamba Mungu alifanyika mwangaza kwao. Na ninajua hii mwaka hata kama kuna uchaguzi, because kuna three things it happened this year. Na tuiombee taifa hili. There is 2, 3 things, mambo makubwa sana itafanyika. It will happen. It will happen. Najua mambo mengine ninaendaga kwa media, nilikuta juzi ninajulikana na wakubwa wengi sana mpaka na watu wa kwetu wanapiga makelele. Lakini niseme ya kwamba kuna politician, kuna mambo na politics. Kuna jambo litafanyika litatikiza watu wote. Watu wote wataachwa kama wamestuka. If the politicians, they will never go back to God and they will not respect the church. There is a things that will happen. But the Christianity, Mungu ataongoza katika hiyo jangwa yote. Atakuwa nuru kwenu katika jina la Yesu. The grace of God will walk together with you. Neema ya Bwana ndiyo itafanya kazi juu ya maisha yako. Acha nikwambie, the grace ya Mungu ikifanya kazi, yaani unaonaga mambo yanafanyika miraculously mpaka una shida utafanya namna gani. Jambo lile lingine inasema ya kwamba amenituma niutangaze mwaka wake wa neema. The year of the grace. And the year of grace is this. Bwana apokee sifa. So msichana, ukiona ukiulizwa na watu watano, ni wewe unaenda kukaa chini unachagua mtu ambaye ako na destiny. Usichague mtu ako na pesa. Pesa zinafanyagaje? Wale ambao mnataka kuoa mwaka huu, muangalie three things. Mtu ambaye ako na vision, mtu ambaye ako na mission, na mtu ambaye ako na value. Bwana apokee sifa. Mwanaume si mwanaume. Mwanaume ni maono iliyo ndani yake. Ukiolewa na mwanaume hana maono, atakuacha na watoto wawili, aende apate wengine pale wawili, aende akiendaga.
Because hana vi. Si wadada ambao mko hapa, si uambie your neighbor, bwana yako ni ako na maono ama ni tujikaze tu. Wadada, Bwana asifiwe. Yule bwana mko na yeye ni wa maono ama ni tuvumilie? Sikia anasema tuvumilie. Mungu awabadilishe mwaka huu, mwangaza ung'ae juu ya maisha yao na maono ya Bwana iingie ndani yao. Mnasikia wale mnataka kuoa? Maana hii hamwambiagwi, lakini mimi nitawaambia siku ya leo. Ask God to give you a husband. Omo husband ambaye ako na vision. Ukikosa mtu ambaye ako na vision, utalia. Tutakukuta kwako nyumba unasema amejivalia ngozi ya kondoo me kumbe ndani nyumba mwitu. Na wakati wanaita mzee, mzee anafikiria ni wimbo inaimbwa. Bwana apewe sifa. Wangapi wako na mbwa mwitu kwa nyumba? Tigai kuwa acha niko. Wengine wanafanya hivi. Bwana apewe sifa. Ni vizuri. Hata mtu yoyote mtafanya kazi partner this year. Uangalie somebody who had a vision. Watu wale utaajiri kwa kazi yako. Angalia kama ni Eliezer, ni Abina ama ni Joab. Hata mimi ninashusha watu wote madaraka. Kwanza tukatafuta Mungu. Tondũ ndahota gũkorwo ngoretwo na tu Joab gũkũ, no twatũturwa. Unajua Job anakuwaga na haja na position. Mimi mnaniona hapa naitagwa Dr. Cardinal. Ndio tutahikira kigongona-inĩ. Bwana apewe sifa. Vision. Na wanaume ambao mko hapa, Proverbs chapter 31 from verse 10 inasemaje? Mke mwema hawatusikii, waweza kumpata wapi? Ndivyo Biblia inasema. Inasema mke mwema anaamuka mapema. Ũngĩkora mũndũ ũrara eorere na mĩrĩngĩti heri kũgũrũ tware mĩrĩngĩti ĩno. Hatuweza kujua hii nyumba inakaa na nani, unafuata nguo. Hii ni socks moja ya blue, hii ni white, hii ni kiatu, hii ni bra, hii ni skirt. So unafuata nguo ukienda bedroom. Bwana apewe sifa. Siulize huyo mwingine unaachaga nyumba aje asubuhi. Haleluya. Wanaume wangapi waweza kusema bibi zao ni mke mwema? Naona baba Koia anataka kuinua, anasema hapana. Hapana. Amefanya hivi mara mbili. Pastor Kuli amesema no. Pastor Charles amesema unatie hata kuruta moko hata wa Bible. Pastor Sami auga niĩ ndikuga tondũ ndahota kwaga mũndũ wa kũndugĩra mũciĩ. Bwana apewe sifa. Hata kama tuliwa, unajua anti yangu nilisikia akisema woi, akiomba woi Ngai, huyu ni mũthuri wa haire hana thimbo ya mũndũ, huyu ni mzee ulinipa. Ani my auntie, ani maombi. Hii mwaka Mungu atubadilishie maombi. Tuseme wewe Mungu ulinipea kipawa na baraka katika maisha yangu. Bwana apokee sifa. Nimeangalia Paul kama atainua. Amekataa kuinua katakata. So Auga you are odd one out. Ona watu inithi haha. Njoroge auga make matingiuma haha. Hata kama ni nini. Hii sitoi hapa. Bwana sifa. Ninakwambia saa hii wazee wakiambiwa nani anataka kurudisha bibi kwao na serikali imekubalisha, ndio ungejua wako na pesa, wangekuwa na haya gari. Lakini mimi nawaambia kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Hapa Kenya hiyo siku ni leo. Sasa nianze kutoa watu pale wakiongea. Bwana apokee sifa. But this year kule kumekuwa vita. I decree peace. I decree unity. I decree oneness in the mighty name of Jesus. Mahali shetani alileta giza in your family, in your mazeka rababozi. Biblia inasema ya kwamba watangaziwe mwaka wa Bwana. Tusimame na miguu yetu kwa maana kuna kitu nataka tufanye. Ninaenda na time ili tumalizie. Chukua Bible yako juu au ushike kwa mkono. Aha. Baadaye Biblia inasema ya kwamba na siku ya Mungu wetu ya kulipisha kisasi. If there is a year God, sema hivyo, kama kuna mwaka Mungu atalipisha kisasi, is this year. Na serikali ya Kenya munisikie, if you not repent, the government, even the politicians, this is the year that God will revenge for the sake of the church. Bwana apokee sifa. This is the year. Na sio Kenya tu, hata kwa mataifa. Unaona kuna mataifa inapeana nini? Devil worship na mambo mengine na whatever. But listen this one. Ya kwamba tutangaze mwaka wa neema ya Mungu na siku ya Mungu wetu ya kulipisha kisasi. Ni wafariji wote wanaoomboleza. Hii ndio furaha yetu mwaka huu. Wale wote wanaomboleza, God will comfort you in the name of Jesus. Those who cry in Zion, hakuna watu watakuwa wanaomboleza ndani ya kanisa. I decree today in the mighty name of Jesus. Hakuna watu wa Kristo wakati wenu wa kuomboleza umefika mwisho. Kuomboleza kwa ajili ya maisha yenu, kuomboleza kwa ajili ya watoto wenu. No way. No way. Sema nimekataa kuomboleza kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Jambo lile lingine inasema niwape wale wanaoomboleza katika Sayoni taji ya maua badala ya jivu. Oh, mazeka rababozi. Wale wanalia kanisani, inyuĩ mũrĩrĩire kĩgongona. Bwana apokee sifa. Wale wote mmelia katika kanisa, Mungu anawavika utukufu kando na jivu. And listen this word very careful, that today in the mighty name of Jesus Christ, ya kwamba Mungu anakufuta machozi. The Bible says, na Kiingereza inasema, to give those who mourn in Zion joy and gladness instead of grief. Niwape wale wanaoomboleza katika Sioni taji la maua badala ya majivu. Hiyo ingine inasema ya kwamba, I wish kama ningesoma hii yangu. Hii yangu inasema, hii ingine inasema hivi: to comfort those who mourn in Zion, and to provide those who grieve in Zion, to bestow them a crown of beauty instead of ashes. Ashes is shame and disgrace and reproach. And I decree this year in the mighty name of Jesus, Hakuna aibu kwa biashara yako. Kuna dada sijui yako wapi, yule dada tuliombea biashara yake, sijui kama alikuja. Na yeye ndiye amenipatia, alitupatia, amenipatia 20,000 on Thursday. Tuliombea kazi yake, anauza madazi na gwashi. Alikuwa anauza madazi na uji. Nikamwombea. Akaniambia pasa niombee, nataka Mungu anijalie niuze nduma na ngwashi hiyo masaa ya asubuhi. Imagine anafungua kazi saa 11 ya asubuhi, anafunga saa 2. Na aliniletea fungu la 10 la 5,000. Na akakuja na shukrani ya 15K. Na ni ngwashe na nduma kutoka saa 11 mpaka saa 2 anaenda kulala. Lakini zamani alikuwa anariba. Athiĩte anjĩrire aninĩte iratũ bĩa ithathatũ nĩ gũthiĩ magũrũ mwako-inĩ. Akaenderia andũ othe a mwako, anauzia watu wote wa mwako wa ujenzi, wanaambia tunakulipa Saturday. Saturday akikuja hakuna mtu. Mtu wa duka amemngojea hapo alipe uji na sukari na nini. Analia, analia, anaenda anakopa mtu mwingine. At this time I have her message here. Simu yangu hii, I think achana naye. Acha tu. She sent a message. Akaniambia, Dad, I need your God. Nikamwambia sina Mungu wangu, Mungu ni wetu sizo. And she told me, wakati uliniombea nilikuja the following day nikafungua, nikaenda nikanunua doma za 200 na gwashi, lakini wakati niliziuza zikaisha. Baadaye nikapatiwa, imagine kuna watu anachamchia doma, anawauzia wa magari, anaona Prado inakuja, nifungie za 200, nifungie za, nifungie hivi, nifungie hivi, nifungie hivi, nifungie hivi, nifungie hivi, nifungie hivi. The grace. May God remove shame upon your life. Hiyo hoteli uwe na shida nzuri ya kukosa viti. Unajua waweza kuwa na shida kama ile tuko nayo. Si unaona leo tumekosa viti. Unaona watu wamekaa mpaka na kule. Na mgoko uguo shade, mukagea uguo. That is grace. May God give you favor. Juzi tulienda mazishi ya kwa kina Kiengei nikalia machozi. Mimi sikujua watu wananichukua hivyo. Ni ndioga ũguo ta mũndũ wa kũhĩhia mbembe. Mimi najichukuaga hivyo. But when I was there mpaka CS aliniambia, we know you. Pastor Kuria, Paul Kuria akakuja akaniambia, Pastor, we know you. Wewe ni watinda ukirira TV nene mathĩna marĩa ũkoragwo namo kũingĩha. Aliniambia, we know you. Pastor, yule unalia mpaka kwa TV. Unasahau uko kwa TV. Nikamwambia God, hakuna Mungu wa TV na wa radio na wa nyumbani, wote ni Mungu wa vile naweza kulia hapa ndio hivyo naweza kulia pale kwa stage. Vile naweza kupiga duru hapa ndivyo naweza kupiga kwa matatu. Hata kwa matatu, tukikaa na wewe kwa matatu nitakusumbua. Because ikienda mahali nianze kusikia kuna limahanda. Hey, limehenda. Oh, sharaba. Hey, shataba. Tulienda siku nyingine hapa na Rebo. Msichana mmoja ananiambia, ninamwambia nisogee. Nakaa hivi. Na wakati ako uchi na mimi siangaliagi huku. Nikashindwa, mimi nikakaa hapo mwisho. Kasikia nguvu za Bwana zinashuka. Nikasema hallelujah. Nikasema ah, ribabu. Hey, shakabakanda. Oh Jesus, I love you. Hebu kuja na huku tu. Kuja mwepande wa kioo. Athire arorete ũyũ ũngĩ. Unajua viti inakaa hivi, alikaa hivi. Najaribu kumwambia my sister, mpaka nikabadilisha jina, my sister. Mimi ni pastor, angalia na huku twende tukiongea tukienda Nairobi. Hakuniongelesha. Alienda ameangalia na huku. Na rĩu wewe mũthuri wa kanitha nginya ũthathayagwo haha. Na athuri nĩ ndĩramũkanirie, wazee niliwakanya kwenda kwa kinyozi kuweka kichwa yenu hapo. Si mnajua mahali mnaendaga Zakayo. Mpaka unasema kiti haijakaa vizuri, mpaka kwa kiti unataka. Nini unauliza ni nini? Ah, ah, ndienda hinyonegete haha. Hiyo vitu mnafikiria hapo mtaisha. Naona ma victim wote wako hapa. Anointing itaenda hivyo. Sasa wamama wanauliza huyu mzee zamani alikuwa ananyolewa once per month.
Sasa ananyolewa Monday na Wednesday na Saturday. Ati ndevu zinamsumbua. Si ndevu anaenda hapa. Enda Nairobi. Niko wanaibiwa wakiwa uchi, mwanaume anakuja anakaliwa hivi na msichana akiwa uchi huku. Akinyolewa yeye anamfanya masaji huku. Inywe. Hii ni mwaka wa kwenda na kutembea na Mungu. Si wa kwenda hapo huku. Tunauliza Zakayo, Bwana asifiwe. Pastor, nataka kwenda kunyolewa pale. Wewe una ndevu? Ah, ndio ni ile madhudo. Nini? Wanakimbia hapa Naivas. Tulikuwa na Pastor Paul. Mimi walininyoa nikaambia wasichana hao.